Hivi unakwenda kukaribia kupata ai kishunundu cha hatari. Basi bodi watu wanamkubali kwa sababu anatembea hapo na saa kifuani, ai chuchu saa 3, alafu huko nyuma na msambwanda. Haya, msambwanda ndo nakuweka mjini babako.
Admire her.
I don't.
Hii jinsi anavyovutia
I admire that cash.
watu, wanavutia, wanampa pesa, lakini akamwambia ni upuuzi.
And that shit.
Alikuwa akivutiwa zaidi jinsi alivyotengenezwa huo msambwanda.
Diamond.
Okay, Ebony.
Bibie alikuwa akizidia kuwapa watu burudani. Watu siku hizi wanapenda watu wenye msambwanda babako, si mchezo. Ai, unatembea na saa kifuani.
You got a VIP.
Aisee, wewe malaya umepata mtu wa VIP. Delinda alikuwa anamwambia,
You ain't gonna make no money while Bobby's up there dancing.
akamwambia huwezi kwenda kutengeneza pesa kama mwenzako anavyojiachia pale.
It is without some money.
Hakikisha kwamba uko VIP, usije ukatoka pasina pesa.
Go get it.
Nenda malaya. Ah, Delinda, unafanya nini?
Doing?
Mbona unaendelea kumlelea lelea tu?
Rain ass on.
Wenda peleka matako yako kule. Basi watu wako wanajiachia. Siku hizi ai, ukiona msambwanda basi habari ya mjini, ukiona kishunundu haya, ukiona kinyoro ndio hivyo, hakuna pesa. Hoyo. Ndipo nilipokutana na bwana mmoja anaitwa Horace. Asa unataka nikuchezee?
Yeah.
Aambie ndio, nataka nikuchezee.
It'll be 50 for me.
Unaweza kupata kwa 50.
And this
Ai, kuchezea kwenye kiti pale, ai, kwa shilingi $100, mambo kadhaa anayatoa pale.
You sure?
Je, una uhakika? Aambie ndio, bwana Horace. Horace ni nani zaidi? Ndio tunaanza kwenye ruti za introduction. Bibi alianza kumtumbuiza bwana Horace. Huyu Horace ni nani? Twende tutakuja kujua zaidi. Kitu hakijajifunua. Hai, hapa watu wengi wanakuja kuburudisha. Hapa kuna mashoga, kuna mchicha mwiba, wherever you want, hapa unapata. Lakini wakati huo alikuwa akiwa anavutiwa na kijana mmoja ambaye anaitwa Angel. Angel ni kijana mwenye asili ya Kilatini. Je, unapenda kule mambo ya kule nje? Ah, ndiyo.
Mommy.
Basi kama unaona mimi sikuvutii, naweza nikakuunganisha na Angel. Bwana huyu anaonekana kwamba anapenda vijana.
If you can get him.
Nilikuwa na uko unatizama, unaonekana kwamba huyu ni kijana wa Kilatini umevutiwa naye. Unadhani kwamba mimi ni mtu wa namna gani? Huyu mzee akashangaa. Hiki kizazi cha sasa kimeharibika kabisa.
I'm sorry, I wasn't trying to offend you.